Team Cyprine, Team Morara, once again, welcome to our channel. I'm super excited. The support you have been giving me, it means a lot, a lot. May Almighty God bless you. Without you guys, singekuwa nimefika hapa, but because you love this channel, that's why we are here. Na naomba msamaha mahali popote nimeweza kukosea. Sometimes we are human beings. Tunaweza kosea bila kujua. There is a certain video here imeweza kutrend about Simba Arati. Sometimes back akiongea about deputy president and the president, who is William Ruto. Of which that time waliweza kulimana mangumi na Honorable Sylvanus Osoro. But that video, the reason as to why nataka ichezwe ni kitu amesema kwamba mnatembea na wezi na watu ambao waliua watu wengine wa Kisii lazima waombe msamaha. That video, the way utainterpret ita depend na wewe, but what I'm going to tell you guys, kwa hiyo video nimeirelate because tumeweza kusikia Auditor General Nancy Gathungu flags CPK for irregularities in the 14.5 billion tender awarded to a German firm, Geske Deviant Currency Technologies, for printing new currency notes. Meaning kuna pesa imeibwa. Kuna pesa imeenda na hii Kenya wizi imekuwa, and definitely when we speak about hizi ma CPK, you all understand the person behind hii wizi wote. So I just want to play the video muweze kuisikiza vizuri sana, and then nitaendelea kuambia the trending news right now. So guys, let's watch this video.
I want just to put it straight kwamba nimesikia hii habari kwamba Mheshimiwa Deputy President yuko hapa, Mheshimiwa Prime Minister yuko hapa, na kuna narrative ya dynasty Kenya hii. Ndugu yangu Gachagua amesema hapa vizuri sana kwamba MCAs walihongwa na milioni 2. Kwani sisi wabunge tunahongwa na milioni 7 kwa car grant? Si tunapewa milioni 7 na tunakula mshahara wa milioni 1? Sasa wacha hii porojo ndogo ndogo kuambia watu kwamba MCAs wa, eh? Wacha hiyo biashara. Wacha hiyo biashara, wacha kabisa. Kitu ya pili, na mnisikize vizuri. Kitu ya pili, hatuwezi sema kwamba kuna mambo ya dynasty. Kuna kabila mbili ambazo zimeongoza nchi yetu. Moi akaongoza kwa miaka 24. Wakikuyu wameongoza kwa miaka 35. Tena mtuambie kwamba tugeuke tena tupee Mkale kwa miaka 10. Hapana. Biashara kama hiyo hatuwezi. Ni wangapi wanasema hatutaki hiyo biashara? Sawa, asante. Great. Asante. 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 Nataka niseme hivi. Mheshimiwa Ruto, the deputy president, huwezi tembea hapa Kisii. Osoro, kaa, hiyo ni ndogo bwana. Osoro, kaa. Kaa Osoro, kaa chini. Kaa, kaa chini. Kaa, hiyo biashara naijua mzuri bwana. Wewe wacha. Kaa chini. Bwana Deputy President. Bwana Deputy President, huwezi kuja Kisii. Sisi kama Wakisii hatuwezi kuwa kwamba watu ambao unatembea nao, it's not our face. Unatembea na wezi, wash wash. Hawa watu ndio unatembea na wao around. Unataka tufanye nini? Kwa hivyo tunaomba. Nataka niseme, hakuna vile. Ni wangapi wanasema niendelee? Sasa, asante.
Nataka nimalize nikisema kwamba sisi kama jamii ya Omogusii, naomba Bwana Deputy President, sisi wakati wewe ulikuwa ODM pamoja na baba, mlikuwa watu wawili pamoja. Watu wetu wa Kisii wengi waliuawa kule Rift Valley. Omba msamaha hapa sasa. Omba msamaha kwa watu wetu ambao walikufa kule Rift Valley. Wewe wacha.
Yes, hiyo video ni ya kitambo kidogo, wakati Ruto alikuwa mbaya, lakini leo hii Ruto ni mzuri. Ni mweupe, mweupe pepepe. Enyewe hii Kenya, wonders shall never end. Anyway, back to our video. The reason as to why nimeiweka hiyo, nilikuwa nataka niwaambie, so there are some people wanajua kweli pesa zimeibiwa, pesa zimekuwa zikiibiwa, lakini wakati wamejoin in the government, sasa hakuna pesa inaibwa. Sasa wao ni wa clean, wasafi sana. Anyway, back to our video. Auditor General Nancy Gathungu flags CPK for irregularities in the Kenya shilling 14.5 billion tender. How much? 14.5 billion tender awarded to a German firm, Yeske Deviant Currency Technologies, GmbH, G plus D, for printing new currency notes. Naweza kosa kusoma vizuri, but munielewe, hiyo ni Kijerumani bana. The report reveals that CPK failed to follow the required procurement regulations by not appointing a special committee as mandated under the Public Procurement and Asset Disposal Regulation of 2020. CPK Governor Kamau Thugge admitted that the procurement was conducted under the approval of National Security Council and the Cabinet, citing risks of currency shortages, particularly of the 1,000 note, but the absence of the special committee raises concerns about potential insider dealings and collusions. Guys, I knew hii mambo na kuchange macurrency ingeleta scandal. This is the scandal we have right now. The deal involves printing 2.04 billion banknotes over 5 years. The agreement follows the exit of the British firm De La Rue, which had previously handled the printing but closed its Nairobi operations due to lack of orders. De La Rue's shutdown resulted in job loss and financial setbacks. Ametumaliza, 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 ametumaliza. Huyu Ruto ametumaliza. Tunalia sana, tunalia sana, tunalia sana, tunalia sana. Mbona atutese? Tunalia sana. Hey, hey, hey. Wanasema siku zote utamu wa kitu kama hiki ni kuangalia comment section. Haya basi. There is a video where Gachagua said Raila can't even sack the assistant chief of Bondo, where he comes from, siku zake za kiburi. This government is very good. Anytime you want to enter into corruption, it unmasks you. It's not that last governments were good. They masked the corruption. So basically, there is nothing that this government can do in the right way. Let's change the Kenya title once for all, Arap Maplots. System ni ya majambazi hii. Ruto must go. Ameandika vizuri. Ruto must go. How use 14 to get 2? Mungu achukue roho jamani. Sio uchawi, ni maombi. Asra atawale. Ruto must go. What does this government do right? Hii deal wape Sonko 'cause sure atafanya vizuri. Was there any need of moving away from De La Rue? It was good job. So we pay 14 billion to get 2 billion notes. Imagine, guys. KK regime is a curse. Nothing good will ever come out. Is anyone even surprised? They should blame it on Gachagua. What a looting spree kind of government we have.
14 billion tender to print 2.0 billion note. Imagine, guys. Munapeana 14.5 billion, iprint 2 billion. Guys, haki ya Mungu sijui nipige nduru. Jamani, hey, hey, inauma. Hey. My question is, is it beneficial of previous unhappy? Left, right, center, stealing in the name of the Lord. So each note is printed at a cost of about 7.2 shillings. Shida ni eti hata Adani is bankrupt na bado wanapewa tenda eti watumie title deed yetu kukopa loan and we pay them for 30 years. Who is fooling who here? Are Kenyans this foolish, Mr. President? Bottom up is working perfectly. Using 14 billion to print 2.4 billion notes. Ama ninahesabu vibaya? Watu ya Zakayo wote ni mikora. Such a sensitive tender of printing our currency being awarded you procedurally raises many concern. Every day Auditor General wakes up to something irregular in public finance. Mbele iko sawa wase, the higher you withdraw your cash from those banks, the better. Another story to keep online Gen Z talking for weeks. Everything William Samoei Ruto tries to do turns out to be a nightmare. KK government want to mess everything. There is this message huyu amesema, I just want to read. Another story to keep online Gen Z talking for weeks. It might be yes or no. By the way, do you know right now tunaenda kufocus kwa story ya Gachagua pale, the bench inaenda kuisikiza, and at the same time kuna hii kitu imetokelezea, like we spend 14 point plus billion to print 2.04 billion. Does it make sense, Kenyans? And that's why I always say, Wakenya tumebebewa akili na hatuoni. Yaani hii government ya Ruto imeona kana kwamba sisi ni wajinga, wapumbavu, watu ambao hatujielewi na hatutawahi jielewa maishani mwetu kabisa. So sisi we are just left there wondering tutoke wapi, tuende wapi, wanaiba kutoka hapa, kutoka pale, amenunua wote. Wale leaders ambao wamekataa kununuliwa ni wachache sana, but percentage mingi ishanunuliwa because they are greedy, they are selfish, they are just there for their own interests. They don't care about common mwananchi. And guys, that's why we are saying, make sure you educate your families. Make sure you tell them when you say wameiba 2 billion, what do we mean? Make sure umewaambia come 2027, mwenye anawapatia hongo kuleni jamani. Lakini tukifika kwa debe, make sure you vote for someone who has integrity, a leader of integrity, guys. Make sure mtu ambaye mnaenda kupigia kura ni mtu ambaye anajua nini shida za wananchi. Kuna ile wimbo ni nani anajua shida zetu? Ni Hustler, ni Hustler. Ni nani anajua shida za mama mboga? Ni Hustler, ni Hustler. Hey, hey, hey. Tulikuwa tunaimba na madharau kidogo kidogo. Sasa hivi basi ndio hao tunalia hapa. Ni nani anajua shida za mama mboga? Ni Hustler. Ni Ruto. Ruto. Anyway, Kenyans, mi siku hizi pressure yangu huwa ina increase very fast. Nataka pia hata nyinyi increase. Vile yangu ime increase, pia nyinyi nataka increase. Hapo kwa comment section, guys, tell us what's your take about this scandal yenye imetokea whereby we use 14 billion plus to print 2.2, 2.04 billion. Does it make sense, guys? To Team Cyprio, I can say thank you so much. May Almighty God bless you. See you in our next video. Bye bye.